Namna ambavyo Sead Ramovic ametengeneza Young Africans kuliko kwenda kutumia mchezaji mmoja, ni timu nzima inacheza ndani ya kiwanja.
Yes, kwa siku ya leo Pacome ametupia magoli mawili eh? Na kuna goli lile ilikuwa la tatu la nne.
Goli la goli, yes, goli la nne.
Alipiga alafu wakajifunga wenyewe. Yes, performance nzuri sana kwa Pacome. Amefikisha magoli matano.
Matano. Yes.
Alikuwa na matatu, akafikisha matano. Clement Mzize pia amefunga kwa siku ya leo goli la sita. Kuna mtu hapa nimeona ujumbe wake hapa. Anaambia kaka, vipi, naomba kujua wachezaji wanne wanaoongoza kwa mabao NBC. Anaitwa Elvis Mde kutokea King'ori. Elvis Rupia.
Lupia ana goli 8.
Ehe, anafuatiwa.
Jean Charles Ahoua goli 7.
Huwa amefikisha saba.
Ahoua ana 7.
Amefunga wapi ndugu yangu huwa?
Ahoua ana goli 7.
Huwa hajafika saba.
Ana 7 Ahoua.
Saba kwenye mashindano yote.
Sio kwenye ligi.
Kwenye ligi hapana, hajafika saba.
Ana goli ngapi? Hajafika.
Anayefuata pale ni Selemani Mwalimu ana sita eh?
Suleiman Mwalimu ana 6.
Mzize sita pia.
Anafuata, I mean Clement Mzize ana 6. Yes, ana Ateba ana 5, Dube ana 5, Pacome ana 5, wengine wanafuata wana 5 5 na 4 4.
Ateba tano. Pacome na wengine wana tano na nne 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 huko na tano na mbili na moja na sifuri. Kwa hiyo Ateba is not Ateba nani?
Dube.
Ah, huyu umesema na goli saba huyu. Hajafikisha saba.
Ahoua hajafikisha.
Ana assist kadhaa.
Ana assist, I mean MVP kama nakumbuka vizuri ni kwamba Jean Charles Ahoua nafikiri atakuwa amefikisha goli 7.
Goli saba.
Nafikiri.
Kwani mechi ya juzi alifunga?
Mechi ya juzi ya kufunga, ila mechi ya Kagera nafikiri jana hajafunga na aliassist.
Ya, ilikuwa ni jana, jana hajafunga.
Nafikiri yes.
Ukiangalia hapa magoli saba ndugu yangu.
Hajafikisha. Nafikiri atakuwa kwenye zaidi ya goli 5 au 6 kati ya hizo goli. Labda kwenye upande wa assist, nafikiri kwenye upande wa assist yuko ndo anaona kabisa anaingia kupambana na kina na Faisal Salum Abdallah Feitoto ambaye mpaka sasa hivi unaweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye anaongoza kwa assist katika ligi kuu soka nchini Tanzania bara.
Tutawaletea takwimu vizuri. Inaweza kuwa pia Jean Charles na magoli saba pia.
Yes.
Tutaangalia vizuri afu tutawaletea. Bwana, mara baada ya mchezo kumalizika, tumeona taarifa ya Fountain Gate wametoa taarifa. Fountain Gate wametoa taarifa na wametimua benchi la ufundi. Ukiangalia taarifa ni kama inasikitisha, alafu inastusha pia.
Inasikitisha.
Inasikitisha alafu inastusha kwa sababu
Lakini sio wanataka kuunda timu.
sasa unaunga timu mara baada ya kupigwa goli tatu. Subiri hata kesho asubuhi kukuche.
Kisha asubuhi wakati wenzao wanataka kuwahi.
Why nini? Kwamba kwa siku ya leo wachezaji wanaenda mazoezini. Yani hawataki kupoa, yani
Zaki kupoa. Ndio maana unaona kwamba wanafanya haraka haraka mambo yao ili waokoe labda muda pengine.
Ukiangalia hapo amekwambia taarifa kwa umma. Uongozi wa timu ya Fountain Gate FC umeamua kulivunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha wetu mkuu Mohamed Muya. Klabu hii inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu na kuwatakia kila laheri huko wanapoelekea. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Fountain Gate tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024. Muda mchache uliopita.
Muda mchache uliopita.
Ukiangalia lisali moja lililopita. Vipi? Performance kwani ya Fountain Gate iko vipi uwanjani
Kwanza kwenye mechi ya leo, kwenye mechi zote.
ya leo?
Okay, kwanza kabisa MVP. Nafikiri kitu ambacho kocha wa Fountain Gate alikuja kukosea kwenye mchezo wa leo, namna gani ambavyo anataka kupishana na Young Africans kwa dakika zote 90. Unaenda kupishana na Young Africans ambao wanakuzidi zaidi ya katika maeneo mengi ndani ya kiwanja. Kwanza kabisa wakati wanaanza kipindi cha kwanza Fountain Gate walikuwa katika formation ya 4-3-3, lakini
Ngoja tuwape taarifa wana terminal. Ukiangalia Jean Charles ana assist 5 na ana magoli 7. Amehusika kwenye magoli 12 jumla, assist na magoli.
Yes.
Ulikuwa sahihi ndugu yangu. Chuma kinaenda, chuma kinaenda ndugu yangu.
Yes, kwa hiyo unaona kipindi cha kwanza kuja katika formation ya 4-3-3, lakini nilikuwa najaribu kufikiria kama umekuja na formation ya 4-3-3 unakuwa na Dickson Ambundo kwenye mbavu ya kushoto, unakuwa na Salum Kihimbwa kwenye creativity kwa maana namba 10, huku pembeni yake ambako alikuwa anatokea pembeni kwa maana namba 11.
Yes.
Nafikiri alikosa mtu sahihi ambaye pengine anaweza kaja akapunguza nguvu kwa kina Kibwana Shomari, kwa sababu muda mwingi zaidi unamkuta Kibwana Shomari alikuwa akifanya runners mpaka anaenda kwenye safu ya kiungo Young Africans, hakuna mtu ambaye alikuwa anaenda kumletea bugza. Lakini kipindi cha pili akatoka kwenye formation ya 4-3-3 akaenda kwenye formation ya 5-3-2.
Yes.
Maana yake nini? Akawa na watu watano nyuma, lakini hao watu watano nyuma ambao alikuwa nao, yes, no, nyuma nyuma kabisa, kwa maana yes, wale mabeki waliokuwa nao kipindi cha pili, dakika 45 za pili, dakika 15 za kwanza alijaribu kucheza hivyo, akaja na watu watano nyuma, katikati akawa na watu watatu, Juu yao wakawa na watu wawili.
Katikati pale. Watano katikati. Nyuma kabisa. Ameanza na 5 mabeki yani.
Hao watu wawili ambao walikuwa juu yake ni Kihimbwa pamoja na, I mean, kama Mkono na kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo unajaribu kuangalia mara baada ya kuja na hiki kitu, alikuwa anakuja kutengeneza gap kama wachezaji wale ambao walikuja kwenye wale watano ambao alikuja nao kwenye kipindi cha pili kwamba wakae katika maeneo yao asilia. Dakika 15 za kwanza alifanikiwa. Akaamini kwamba ameweza kuwawini Young Africans kwamba wasitengeneze zile nafasi ambazo alikuwa anafikiria pengine wapunguze namba ya idadi ya magoli ambayo watafungwa, lakini alichokuja kukosea kitu kingine ni kwamba akatoa tena ile formation ambayo alikuja nayo, akairudisha timu katika formation ya 4-3-3. Mara baada ya kurudisha timu vile, unamuona wakina Salum Kihimbwa wakakosa ubunifu tena ndani ya kiwanja, maana yake alikuwa anaenda kubadilika kulingana na dakika ambavyo zinaenda. Nafikiri kitu ambacho kuja kukosea kitu kikubwa zaidi kwangu mimi nilichokiona kwanza ni kwenda kupishana na Young Africans ambao wanawazidi madaraja ya aina ya wachezaji ambao walikuwa nao. Na kitu pekee ambacho unaweza ukawapongeza Fountain Gate ni kuwa na mlinda mlango kama John Noble. Ukijaribu kuangalia hatari ambazo amepelekewa na kina Stephen Kiazizi, muangalie mtu kama Pacome Zouzoua, muangalie Clement Mzize, unaona kabisa kwa
Mbona kama wana enjoy? Yaani Pacome Zouzoua.
Yes.
Ndugu yangu.
Kwa hiyo unaona kabisa kulikuwa
Unatabasamu ndugu yangu, na enjoy. Nini shida?
MVP unanichanganya.
Uko vizuri. Tuendelee.
Unaona, kwa hiyo kulikuwa kuna hatari ambazo alipelekewa na unaweza kusema kwamba alipunguza zile magoli mengi kwa upande wake. Angalia free kick ambazo alipiga Stephen Kiazizi zaidi ya free kick tatu, akaenda kucheza free kick mbili na moja ilienda kugonga post. Kwa hiyo unajaribu kuona pia kuwepo kwa John Noble kwenye milingoti mitatu imeweza kuwasaidia Fountain Gate walio kupunguza ile idadi ya magoli ambayo walitakiwa kufungwa leo. Yaani inawezekana kwa Young Africans wa siku ya leo walikuwa na uwezo wa kushinda kuanzia goli 8 kwenye mchezo wa leo, kwa sababu Fountain Gate walikubali kwenda kupishana na Young Africans kwa asilimia 100. Lakini wameenda kupishana na Young Africans. Nafikiri kocha wa Fountain Gate hakuheshimu moja kwa moja Young Africans kwamba anaenda kucheza na timu ambayo imemzidi ndani ya kiwanja, imemzidi kwenye eneo wachezaji walionao, pia imemzidi kwa mchezaji mmoja mmoja. Licha ya kuwa kwamba alikuwa na wachezaji ambao wana uwezo kumiliki mpira kina Salum Kihimbwa, lakini pale ambapo unamuona Salum Kihimbwa akiwa na mpira, nani anaenda kumtengenezea nafasi kwa kufunga goli? Unamuona Dickson Ambundo akiwa na mpira, nani anaenda kumpa nafasi ambayo anaweza kutengeneza magoli? Kukosekana labda pengine kwa mtu kama Suleiman Mwalimu inawezekana ikae na asili pia Fountain Gate, lakini rudi pia kwenye safu yao ya ulinzi Fountain Gate, unaona kabisa ni timu ambayo bado ina makosa mengi kwenye safu yao ya ulinzi. Jaribu kuangalia magoli ambayo amefungwa, goli la pili, goli la Mudathir Yahya, basi unaona kabisa ni uzembe binafsi wa wachezaji ambao wapo nao kina Laula na Makame kwenye safu ya ulinzi. Unaona kina Jolam bado kabisa wana changamoto kubwa ndani ya kiwanja, lakini bado mimi nitasifu licha kwa kwamba amefungwa, kuna wachezaji ambao binafsi mimi nimevutiwa namna ambavyo wamecheza. Mwangalie Kadikilo kwenye mbavu ya kushuta Fountain Gate, alikuwa na mchezo mzuri.
Lakini ukiangalia mchezo unaweza kusema wana mchezo mzuri. Labda lakini ukiangalia kwa nini wamefukuza benchi la ufundi? Kwa sababu ukiangalia timu yao iko nafasi ya 6.
Yes.
Fountain Gate iko nafasi ya 6, mechi 16, alama 20. Unahisi sasa kufukuza benchi la ufundi na timu iko nafasi ya 6, kuna timu zina alama 6 sijui huko.
Nafikiri MVP kitu ambacho uongozi wa Fountain Gate umekizingatia wao kwenda kufukuza mwalimu kwanza. Nafikiri ni aina ni performance ya timu moja kwa moja, kwa sababu najaribu kuangalia ni timu ambayo muda mwingi zaidi hata pale ambapo wao wanafunga magoli kwa maana wakipata alama 3, ni timu ambayo inaruhusu magoli mengi. Jaribu hata kuangalia kwenye msimu wa ligi kuu soka nchini Tanzania bara, ni timu ambayo pale inapofungwa magoli na mpaka sasa hivi wanadaiwa zaidi ya magoli 5 kwenye msimamo. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba inawezekana changamoto kubwa ambayo wao wapo nayo kwenye timu yao nzima ni kwenye eneo zima la ulinzi. Maana yake ni kwamba kila anapocheza mechi walau katika mechi mbili Fountain Gate hawezi kuhimili au kustahimili kile ambacho pressure ambayo anapelekwa na timu pinzani. Rejea mechi dhidi ya Namungo, unaona kabisa ni timu ambayo imefungwa lakini nao pia wakafunga. Rejea mechi nyingine ambazo zilizopita hapo awali, mechi zile Tanzania Prisons wameenda kipindi cha kwanza wanaongoza goli 3, lakini kipindi cha pili unaona kuja kufungwa goli. Kwa hiyo ni timu ambayo bado unaona kabisa ilikuwa na changamoto kubwa zaidi kwenye safu yake ya ulinzi, na pia ni timu ambayo ina wachezaji wazuri ambao wakitengenezwa kama wakacheza ze team kama wanavyocheza katika maeneo mengine, kuanzia kwenye safu ya kiungo mpaka kwenye safu ya ushambuliaji, unaona kabisa na timu nzuri. Lakini shida kubwa ya Fountain Gate ipo katika ule mstari wao wa defensive. Yaani Fountain Gate ni timu ambayo ukiamua kuipelekea pressure kwenye muda wote wa dakika 90, unaona kabisa ni timu ambayo inaweza kuruhusu magoli mengi. Kwa hiyo kwa wao labda uongozi wa Fountain Gate ambao umekizingatia kwamba timu yetu mara nyingi hata kama inapopata ushindi bado unaona pia wana changamoto kubwa ya wao kuruhusu magoli. Kwa hiyo inawezekana pia wameona katika engo hiyo, lakini pia engo nyingine ambayo mimi nafikiri uongozi wa Fountain Gate ambao umezingatia kwenda kufukuza kocha ni kuhusiana na matokeo mazima ya mchezo wa leo, kwa sababu unaenda katika mechi moja unaona fungo zaidi ya goli 5. Kwa hiyo ni goli 5 ambazo labda pengine uongozi wa Fountain Gate hawakuzitegemea kwenda kuzipata, ndio maana wameamua kwamba wasitishe mkataba na mwalimu wao, pengine watafute mwalimu mwingine ambaye anaweza ni chaguzi kwa upande wao kuhakikisha kwamba anaenda kumalizia msimu wa ligi kuu soka nchini Tanzania bara vizuri. Lakini huwezi ukabeza ubora ambao wapo nao licha kwamba wamefukuzwa mwalimu.
Lakini Fountain Gate ni timu ambayo inacheza vizuri, labda tu pengine warekebishe tu kwenye baadhi ya maeneo, lakini maeneo mengine unaweza kusema kabisa Fountain Gate inaweza kwenda kucheza na timu yoyote katika ligi kuu soka nchini Tanzania bara ambao wako katika daraja moja na wakaenda kuchukua matokeo. Lakini kama wakiendelea na hawa wachezaji ambao bado wapo nao kwenye safu yao ya ulinzi, changamoto ya Fountain Gate haiwezi ikaisha kwa kipindi hiki, bado wataendelea kuruhusu magoli ambayo pengine hata wao pia watakuwa wanakosesha alama tatu.
Huyu ananiambia bro Regan, vipi hapo mjengoni, nasemaje? Nasemaje? Watapoteana sana. Gusa achia, twende kwao by J Boy. Lakini ukiangalia kuna mtu ameuliza hapa Simba na magoli mangapi na ana pointi ngapi, lakini pia wananchi. Ukiangalia timu zote, tukianza na anayeongoza ligi, Simba amecheza mechi 15, ana alama 40. Lakini anafuatiwa na wananchi mechi 15 alama 39. Wamepitwa alama moja na Simba.
Alama moja.
Kwenye magoli ya kufunga, Young Africans wana